Kwa hiyo ndio lengo la serikali ni kuhamisha masuala yote ya kumbukumbu na utendaji wa sekta ya ardhi utoke kwenye haya makaratasi na majarada uingie kielektroniki. Tunafanikiwa sana. Maeneo yote ambayo leo Dar es Salaam tunamilikisha kwa hati za electronic na mfumo ule wa electronic, hakuna ujambazi wa watumishi, kwa sababu kazi zote zinafanywa na mfumo. Ukiwa na ramani ya mpango miji ukiiseti, kama kulikuwa na ramani ya mpango miji zamani iko ukafoji nyingine, mfumo unakataa, unakujibu kabisa, hapa palikuwa na ramani nyingine, hii ya nini? Ukiwa na mchoro wowote uliopima sasa unataka kupima, hata kama eneo lililokuwa wazi kama zamani walikuwa wanafanya, wakikuta eneo mtu hajaendeleza wanatengeneza kamchoro kengine. Leo ukitumbukiza kwenye mfumo, mfumo unakataa, unasema hapa kuna ramani nyingine. Huwezi kutengeneza hati kama ramani zile mfumo umekataa. Kwa hiyo sasa namna ya kushindana na akili hii ya binadamu ni kutengeneza mifumo. Lakini tumechukua hatua. Hivi sasa hivi nimeunda tume ya kisheria, wako Mwanza. Tumemsimamisha kazi mkuu wa idara ya Ilemela na anachunguzwa huko na wenzake. Lakini pia tumemsimamisha mkuu wa idara ya Kilwa. Tume hiyo inakwenda Kilwa kwa mujibu wa sheria kufanya uchunguzi ili tuone mambo gani yamefanyika. Kwa hiyo Bwana Mwaikenda, tunachukua hatua. Sina data, lakini tuna watumishi wengi sana ambao tumewachukulia hatua, ambao sio waaminifu, waliosababisha maumivu makubwa sana kwa siku za nyuma kwa wananchi. Na hili nataka nitoe wito tena kwamba serikali haijalala. Leo tumesogeza kabisa mamlaka mkoani. Kwa hiyo wenzetu wale makamishna wasaidizi wa mikoani wanawasimamia kwa karibu. Lakini pili, maeneo ya wazi. Sheria inakataza kabisa kufanya mabadiliko ya maeneo ya wazi. Mamlaka za upangaji zikishaainisha kwamba hili ni eneo la wazi, mamlaka yake yameishia hapo. Uwezo wa kubadilisha si wao. Hata kama wakitaka kubadilisha lazima waombe kibali wizarani. Maeneo ya wazi yote mamlaka ya kuyabadilisha halmashauri hayapo, hawana mamlaka hayo. Wana uwezo wa kupanga tu, lakini yakishapangwa na kuidhinishwa, wenye mamlaka wa kusema kwamba sasa tubadilishe ni wizarani. Udhaifu huo umetokea sana hasa katika jiji la Dar es Salaam. Mamlaka za miji wamemilikisha maeneo ya wazi. Huo ni ujambazi wa kawaida umefanyika siku za nyuma, lakini nataka kuhakikisha kwamba sasa hata mamlaka zenyewe zimeanza kurejesha baadhi ya maeneo ya wazi nchini. Kwa hiyo lazima wananchi wasimamie sheria. Mamlaka zinaruhusiwa kuendeleza maeneo ya wazi, lakini kwa masharti, kwa ujenzi nafuu wa ujenzi usio wa kudumu katika maeneo hayo. Kwenye maeneo ya wazi mengine unaweza kufanya recreation, lakini kwa ujenzi wa vifaa ambavyo ni temporary, sio majengo yale ya kudumu. Kwa hiyo nazikumbusha halmashauri zote kuendelea kuhifadhi maeneo ya wazi kwa faida ya kuboresha mandhari na ya miji yao. La madalali, kumekuwa na outcry ya muda mrefu sana. Sisi hatuna nia wala sina nia ya kufuta madalali kwa sababu wanatambulika, wanarahisisha kazi, lakini uchukuaji wa vipato vyao umekuwa hautambuliki sana. Wengine wamekuwa wakificho, lakini pia wamekuwa wanafanya vibaya baadhi yao, na tunao ushahidi, na ndio maana nimeamuka na kutoa tamko kwamba inafaa sasa aliyetumwa kazi alipwe na aliyemtuma, kwa sababu tunao ushahidi wanalipwa kote kote, kwa sababu dalali mara zote ni lazima afiche siri ya nani mwenye nyumba na ameelewana nini. Kwa hiyo mwenye nyumba anaelewana na dalali, lakini mwenye nyumba hana mamlaka ya kuelewana na mwenye mpangaji. Sasa hii siri imekuwa inawanufaisha madalali, anachukua huku, anachukua na huku, na tunao ushahidi na ninavyo vielelezo ndani yangu. Hivi karibuni mtu mmoja amenunua nyumba shilingi milioni 80 hapa Dodoma kwa dalali, lakini muuzaji amepata milioni 43. Ndio. Na nimefuatilia kule kwa mwanasheria ni kiwango gani cha pesa, kwa sababu ni siri. Dalali anakwenda anauliza kiwango chako unachotaka ngapi, alafu anampelekea mtu. Yaani kumekuwa na usiri, hakuna uwazi katika hili. Kwa hiyo madalali wajanja hawajasajiliwa wengine na hawajalipa kodi kabisa mahali popote. Kwa hiyo nimekubali baadhi ya madalali wameniomba tuzungumze. Tarehe ngapi ile? Tarehe 13 mwezi wa 12.
Tarehe 13 mwezi wa 12 nawaalika madalali wote wazungumze na waziri wa ardhi, nyumba ya maendeleo ya makazi pale Dar es Salaam kwenye kitovu cha madalali. Nitazungumza nao, tutaelewana, na pale nitasoma mwongozo wangu wa wizara wa namna ya kusimamia shughuli zao ili na wenyewe waheshimike, lakini na serikali ipate kipato. Nakushukuru sana mwandishi mkongwe wa Mwananchi, mama mwenye heshima hapa Dodoma, nakujua sana. La kwanza niseme tu juu ya majengo haya ya Kawe na Moroko, na kualika uende pale Moroko, mtaa wa Kawawa na nini? Ni Moroko pale panaitwa kwenye junction ya Kawawa na nini ile? Ali Hassan Mwinyi, lakini pale panaitwa Kawawa sijui. Sasa pale ndio pana majengo unaita Moroko, eh? Yale majengo. Na kualika siku moja ukaangalia hayajasimama. Mnaona tu kwa sababu hatujatoa ile mabati kule nje, lakini kazi inaendelea. Sasa hivi tumeshafikia zaidi ya 97%. Na tulitarajia pengine mwisho wa mwaka huu lazima yakamilike. Ni majengo ya kisasa, ujenzi madhubuti. Kuna apartments pale, kuna majengo yanayojitegemea kwa huduma zote. Kuna mamall pale, kuna ofisi, kuna nyumba za makazi, kuna parking, kuna restaurant, hotels na kila kitu. Kwa ile la Moroko halina matatizo. Haya ya Kawe tuna mgogoro kidogo kwa sababu fedha tulizokopa zimeisha. Kwa hiyo sasa tunazungumza na mabenki tena kuendelea kukopesha. Sasa tunaendelea kujadiliana kwa sababu hapa katikati kulikuwa na mdororo mkubwa kutokana na COVID ya real estate. Walikuwa wana mashaka kidogo kwamba tunaweza pengine tusilipe. Lakini sasa baada ya COVID kasi yake kupungua kidogo, mabenki yanaelewa. Tunaamini hivi karibuni tutaruhusiwa kukopa tena na kukamilisha ile ni satellite city. Tunataka kujenga another satellite city, yani mtu akienda Kawe awe amemaliza hamu yake yote. Kutakuwa na maduka pale, nyumba za makazi, majengo ya biashara, ofisi na kila kitu katika eneo lile la Kawe. Sio pale kwenye majengo, ukivuka barabara ya kushoto, eneo lote lililokuwa Tanganyika Packers wanalosalisali lile lote lile ni mali ya National Housing, na eneo lote tuna nia ya kuendeleza. Ile majengo mnayoona ni awamu ya kwanza, lakini nia yetu ni kuendeleza eneo lote lililokuwa Tanganyika Packers pale Kawe ili kufanya satellite city, yani mji unaojitegemea kwa huduma zote. Mtanzania akienda pale Kawe basi aone ametembelea kama apate mahitaji yote anayetamani kuyapata kama binadamu katika maeneo hayo. Kutakuwa na shughuli zote. Kwa hiyo ile ni awamu ya kwanza tu, lakini naamini tutakwamuka hivi karibuni kwa sababu mabenki sasa yamerudi katika utoaji wa mikopo kwa ajili ya majengo kama yale. Lakini nia ya serikali ni kukamilisha yale majengo kwa sababu kuna watu wanauziwa na yale majengo, watu watauziwa majengo yao na wengine wameshalipa deposit kwa kuamini kwamba wakisubiri ya makamilike watayakosa. Na kwa hiyo nawahamasisha na nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwamba shirika la nyumba linaendelea na kasi ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya hadhi mbalimbali ya kiwango cha chini, cha kati na cha juu yaliyopo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hata yale tunauza, mwenye uwezo anaweza kuonana na viongozi wa shirika la nyumba akanunua. Lakini hapa Dodoma sasa serikali imetuwezesha, tumeanza kujenga nyumba 1000 hapa. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi la nyumba kama 400, 300 zinajengwa hapa na nyingine 100 za magorofa tunajenga pale Chamwino. Zile 100 za magorofa tutapangisha, hatutauza, lakini hizi 300 tutauza. Kwa mara ya kwanza tunataka tuwafundishe ustaarabu wa kujenga na kuwauzia wananchi nyumba, wajenzi wote, yani real estate developers wote tunataka tuwafundishe ustaarabu wa kufanya. Walio wengi huwa wanachukua fedha za wananchi. Mtu anachora mchoro wa ujenzi alafu anaanza kuuza square meter, watu wanamlipa, alafu anatumia hela za wananchi kujenga. Lakini mwananchi huyu anakaa miaka 7-8 hajapata nyumba yake. Na wakati mwingine unaambiwa nauza nyumba, ukienda kule haijaisha, una haraka unalipa. Lakini wakati huo huo unalipa ile nyumba, umekopa benki, riba inaanza.
Lakini wakati huo huko Dodoma umekopa nyumba isiyoisha na bado unapanga nyumba. Kwa hiyo unakuwa na gharama tatu ya kulipa mkopo wa riba na kupanga nyumba. Sisi tunataka tuwafundishe ustaarabu wa kuuza nyumba. Tunataka mwananchi yoyote anayeuziwa nyumba siku analipa apewe funguo na hati, ndipo tutakapofanya pale. Lakini pia mikopo ya ulipaji wa nyumba imekuwa haitabiriki. Haiwezekani mwananchi maskini au mfanyakazi wa serikali au mfanyakazi wa kawaida akaweza kukopa mkopo benki wa kujenga nyumba na akatozwa riba ya 25%. Hawezi kulipa. Ataishia hivyo vyumba viwili na atalipa mpaka pensheni yake. Sisi tumewezesha wananchi sasa, yeyote atakayekopa nyumba hizi za shirika la nyumba, sisi tutampeleka kwenye benki ambayo atakopeshwa kwa 9%. Na siku anatulipa sisi, siku hiyo hiyo tutampa funguo na hati miliki ya kiwanja ambacho nyumba yake imekaa. Huo ndio ustaarabu tunataka tuwaonyeshe. Manake National Housing ni kama mwendelezaji mkuu wa mfano anayetekeleza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka wengine waige kwamba inawezekana kumbe watu wakakopesheka kwa kiwango hicho, lakini pia inawezekana watu wakanunua nyumba na wakapewa nyumba siku wamelipa. Kwa hiyo nawakaribisha katika ununuzi wa hizo nyumba, lakini nakuahidi mama wa mwananchi, majengo haya ya National Housing yatakamilika. Hilo la Morocco litakamilika hivi karibuni mwaka huu, lakini yale ya Kawe nayo yatakamilika. Lakini umesema kuna ugumu wa kupata hati. Ugumu wa kupata hati ndio, lakini pia wananchi nao wanafanya makusudi kutokuchukua hati. Nataka kuwakaribisha nyinyi waandishi wa Dodoma, nendeni ofisi ya msajili hapa wa hati, anaitwa Mauya, waambieni mimi nimewatuma, awaonyeshe chumba ambacho sasa kimejaa hati miliki kwa maelfu ambazo wananchi hawajaji kuchukua. Lakini huko mtaani utasikia hajapata hati. Nendeni maanake tumeshatangaza Dar es Salaam, pale Dar es Salaam ukienda kwenye chumba cha customer care kuna ofisi moja imejaa hati zaidi ya 5,000 zimekamilika, lakini watu hawaendi kuchukua. Bado hatujui ni kwa nini. Kule Dar es Salaam tunaweza kuelewa, pengine kuna baadhi ya wafanyakazi zamani walitengeneza hati za majina ya bandia, wamefariki au wamesahau waliandika nini na hivi Kwa hiyo zipo tu. Lakini Dodoma sielewi, au sijui wale watu wa CDA wale wana vihati vyao sasa hawakumbuki, lakini mbona walisaini na walilipa kila kitu. Kwa hiyo maswali hayo na kualika uende pale ofisi ya mkoa kwa muone kamishna na msajili. Kwanza utusaidie kutangaza ili wananchi wale waliopo wana hati zaidi ya 10,000 hazijachukuliwa pale. Lakini kwa hapa Dodoma ni kwamba ni kweli kuna uchelewefu kidogo, kwa sababu jiji la Dodoma limerithi mabaya na mazuri ya CDA. Sasa inakuwa ngumu sana kurekebisha mabaya yaliyokamilika ya CDA. Unakuta mchoro wa CDA umeshakamilika, umechora viwanja zaidi ya mchoro. Eneo lina viwanja 40 lakini limetoa viwanja zaidi ya 80 kwa sababu watu wametengeneza mchoro wa kwanza wameuza, wakatengeneza na mchoro wa pili eneo moja. Sasa hawa watu waliorithi jiji wanarithi migogoro, inabidi warekebishe. Kwa hiyo watu wa jiji la Dodoma wasamehewe kidogo kwa sababu ya urithi waliopata. Wanarekebisha madhambi makubwa, lakini pia wanachukua na neema ndogo iliyotekelezwa na CDA. Lakini kwa haya walioanza wenyewe hayana mgogoro sana, na ndio maana wizara imeingilia kati sasa, imewafungia mfumo wa electronic ili nyaraka zote za upangaji, upimaji na umilikishaji zinaongezwa kwa mfumo wa mawasiliano, ili mwisho wa yote mwananchi, kama kuna mmoja wetu sasa amepata hati wiki iliyopita, lazima amepelekewa message kwenye simu: ndugu mteja, hati yako iko tayari, tunaomba uje ichukue. Kila mwananchi anayepata hati leo Dodoma atapewa message kwenye simu yake na tarehe. Lakini hata hivyo, tangu tumeanza utaratibu huu mwezi uliopita, nimeambiwa jana wananchi 280 wamepewa message kwenye simu na hawajaenda kuchukua. Yaani simu imekuja kiganjani, halafu tumefanya reminder simu ya pili, haikusumbui bado kwenye akili yako na kwenda pale kuchukua, hudaiwi. Kwa hiyo nawakumbusha na wananchi na wenyewe muwe haraka kidogo kwenda kuchukua hati. Lakini tunaamini baada ya muda kero hizi za sasa za upatikanaji wa ardhi zitapungua sana, kwa sababu hakuna mfanyakazi ambaye atakuwa na uwezo wa kutempa na mfumo, kwa sababu wengi, kila mmoja anayeshughulika ana password yake maalum. Lakini haya ya nyuma yataendelea kuwepo na tutaendelea kuyatatua moja baada ya nyingine. Ndio kazi yetu, tutaendelea kufanya kutatua migogoro yote iliyopo, lakini kwa sasa tumerahisisha, tumekuwa na mwisho wake kwa Dar es Salaam, na hapa tuna mwisho sasa kwamba sasa migogoro basi tunatatua ya nyuma. Lakini nchi nzima utendaji na nidhamu ya utendaji wa sekta ya ardhi umebadilika sana nchi nzima. Lakini kwenye miji mikubwa kama sasa Dodoma kumekuwa na rashi kubwa ya umilikaji baada ya serikali kuhamia hapa. Lakini nataka kuwapongeza sana mkurugenzi wa jiji kwa kazi kubwa kwanza ya kupanga viwanja vingi. Tangu imeanza jiji la Dodoma ndio jiji pekee ambalo limepanga viwanja vingi kuliko halmashauri zote za Tanzania. Ndio jiji pekee ambalo limeingiza mapato mengi ya ardhi kuliko Tanzania nzima. Kwa hiyo pamoja na matatizo haya machache, lakini tunawapongeza vile vile kwa mafanikio makubwa ambayo yamewezesha viwanja vingi kupatikana na wengi mmenunua viwanja mlivyojenga nyumba zenu. Bwana Abeli, nashukuru swali lako zuri. Na ninarudia tena ninayosema siku zote, si hisani kwa taasisi yoyote ya serikali, iwe ni halmashauri, serikali kuu, si hisani kulipa fidia kwa mwananchi uliochukua ardhi. Ni sheria na ni lazima. Kwa hiyo ni marufuku kwa taasisi yoyote, iwe ya serikali kuu, serikali za mitaa au mwananchi yoyote kuchukua ardhi ya mtu bila kumlipa fidia. Sheria inataka mtu alipwe fidia stahili. Fidia sio fidia tu, fidia stahili na kwa wakati. Kwa sababu huwezi kuchukua ardhi leo alafu ukalipa baada ya miaka 5, na sheria imejitambua hilo. Kwa hiyo baada ukichukua ardhi leo ya mtu, baada ya miezi 6 hujalipa fidia, lazima ulipe na interest. Na interest tunayotambua sisi, tunatumia hukumu fulani ya Mahakama Kuu, tunaitoza 7%. Na ikifika miaka 2, mwananchi yeyote ambaye hajalipwa fidia yake, tathmini inafutwa. Na hivyo ili alipwe tena lazima tathmini mpya ifanywe ili alipwe kwa viwango vya wakati huo. Hii ndio sheria. Kwa hiyo narudia kuwakumbusha wenzangu, na taasisi yoyote inayotamani kuchukua ardhi inayotegemea bajeti ya serikali, la kwanza wapange bajeti kwanza ya pesa, halafu ndio wachukue. Lakini nataka kukuambia Bwana Abel, katika miradi mingi ya kimkakati serikali imelipa fidia. Hata hilo tutachunguza, kwa sababu miradi yote ya SGR tumeshalipa fidia. Miradi yote ya bomba la mafuta ya inayokwenda Uganda, mkifuatilia, tumeshalipa fidia. Na kule kwingine kule kwenye maeneo yote ya kimkakati serikali imeshalipa fidia. Kama hayo ya Tabora bado pengine ni process tu ya uthamini na uainishaji, kwa sababu ndani ya ulipaji wa fidia nako tumegundua kuna udanganyifu sana, hasa kwenye migodi. Wakishasikia jambo fulani tumetangaza linakwenda, wananchi wana tabia ya kuotesha otesha mimea na hivi na kusimama simama na hivi ili kupata fidia, na wakati mwingine wanaokuja kulipwa si wale wanaostahili. Kwa hiyo kumekuwa na migogoro vile vile ya miliki pandikizi na walipwaji fidia pandikizi katika maeneo haya. Kwa hiyo wakati mwingine ucheleweshaji unafanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba anayelipwa ni yule anayestahili, sio wajanja. Ikishatangazwa fursa, unakuta jamaa wa Dar es Salaam wajanja wanaenda kununua maeneo yote ya kando kando ya reli ya SGR wakijua kwamba wanakuja kukinga pesa. Yeye ananunua kwa mwananchi pale, mwananchi anafikiri neema na anauza ardhi square mita shilingi 100, kesho na kesho kutwa jamaa anakuja kusimama ni ardhi yangu, analipwa 10,000. Ni biashara. Kwa hiyo kuna watu speculators nchi hii wanaishi kwa kujua fursa. Yani fursa hii ikitangazwa wanawahi, wanapata pesa. Ofisi yao iko kwenye briefcase. Lakini nataka kuhakikisha kwamba miradi ya kimkakati hata hiyo ya Tabora SGR, hakuna mwananchi yoyote anayedai fidia kwenye miradi ya mkakati ambaye hajalipwa. Labda hiyo kwa sababu hatujafikia hata ujenzi, tuko katika process na watalipwa. Nataka kuhakikishia wananchi kama wananisikia, yeyote aliyopo kwenye miradi iliyochukuliwa na serikali wanalipwa. Ila kuna baadhi ya halmashauri huwa wanafikiri kwa sababu ni mamlaka ya upangaji kisheria, basi Wanapora, hapana. Na wenyewe sasa tumewaambia, na sehemu kubwa ya halmashauri wanatii sheria sasa wanalipa. Lakini naendelea kuwakumbusha kila mara, na huko taratibu. Ziko sheria mbalimbali za kudai madai ya wananchi.
Mheshimiwa Waziri, naitwa George Mbara kutoka Azam TV. Hivi karibuni mliunda kamati ya mawaziri 8 wa kisekta kushughulikia.
Labda nianze la mashamba. Mmeuliza mashamba yaliyochukuliwa na serikali. Serikali haichukui mashamba. Hilo la kwanza. Ziko sheria. Sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 inampa mwananchi uwezo wa kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria, na kupewa kumilikishwa kwake kwa sheria hii ndio unamilikishwa hati miliki, iwe ni ya shamba au ya kiwanja. Lakini kuna masharti, sio kwamba ukimilikishwa basi. Kuna masharti ndani ya hati, kuna masharti kwamba eneo lako la kiwanja na shamba usipoliendeleza kwa muda kadhaa, sheria inaweza ikakurudia na ukanyang'anywa hiyo hati. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais anaweza kuelekeza matumizi mengine ya hiyo ardhi. Kwa hiyo huwa hatuchukui, yanafutwa hayo mashamba kwa mujibu wa sheria na yanafuatwa kwa utaratibu. Serikali kwa mujibu wa sheria mbalimbali tunaweza tukatwaa ardhi yoyote tunayoitaka kwa mahitaji ya matumizi ya umma. Kama tunahitaji eneo hili, labda serikali tumeamua kwamba kuna jambo jingine lenye umuhimu kwa umma, tunataka eneo hili la LPF, tutalichukua. Hakuna mtu wa kubisha. Serikali ikitaka kutoa ardhi kwa manufaa ya umma itatoa, lakini yule anayetwaliwa ardhi atalipwa fidia stahili na kwa wakati. Sio kwamba kutoa kunyang'anya bila kulipa fidia. Kwa hiyo kuna sheria ya kutoa ambayo waziri anamshauri Mheshimiwa Rais, akikubali tunatoa ile ardhi kwa mujibu wa sheria na kwa manufaa ya umma, lakini mwananchi analipwa fidia. Haya mashamba hatuchukui tu, tunayachukua yanafutwa na Mheshimiwa Rais, lakini kutokana na ukiukwaji wa sheria wa yule aliyemilikishwa. Kwa hiyo haya yako mengi. Hivi karibuni kwa takwimu za awamu ya 6 tumefuta zaidi ya mashamba nafikiri 26. Hasa katika mkoa wa Morogoro kule. Kule Morogoro na Kilosa kulikuwa na mashamba mengi sana zamani, lakini yasiyoendelea. Lakini tunaendelea na kazi hii, ni kazi ya kudumu. Siwezi kusema takwimu sahihi sasa hivi, lakini najua kuna mashamba mengi ambayo yamefutwa miliki zao kwa sababu za kisheria, wenyewe wameshindwa kuyaendeleza, lakini pia wameshindwa kulipa kodi stahili za kiserikali za umilikaji wa mashamba yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo msifikiri kwamba serikali huwa inanyang'anya au inachukua, hapana. Ila mashamba haya huwa yanafutwa yenyewe kwa mujibu wa sheria kwa wale wenye mashamba kukiuka masharti ya
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.